DIAMOND Platnumz, mmoja kati ya watu ambao wanasadikika kutokuwa na kinyongo katika mioyo yao. Hii imedhihirika siku ya jana baada ya kuweza kumsamehe DIVA the Boss na kumpa ajira katika kituo chake cha Wasafi FM, jambo ambalo limepelekea kuzua maneno mengi sana katika mitandao. Hapa ndipo ambapo dada wa taifa Mange Kimambi akaamua kuja kudrop comment moja kubwa sana kwa DIAMOND Platnumz na kumwambia kwamba basi na mimi naomba unisamehe. Kwa hiyo Mange amemwomba radhi, tunaweza tukatumia lugha hiyo, DIAMOND Platnumz, na kumwambia kwamba Simba, naomba basi unisamehe na mimi na wewe tuweze kuishi maisha ya tofauti, unipokee katika moyo wako kama ulivyompokea Diva. Jambo ambalo limeshangaza watu wengi kuona Mange kama vile amesarenda hivi na kuamua kumkubali. Si kwamba amkubali, huwa anamkubali sana Simba, na hata ni mmoja kati ya watu ambao wamejitokeza kusema kwamba tupambane mpaka Simba aweze kuchukua tuzo ya BET, na amewapinga hata wale watu ambao walikuwa wakimsema vibaya Simba katika kuchukua tuzo za BET, na hata wale wanaharakati waliojitokeza. Mange alisema hapana, huwa kuna vitu nakuwa na nyinyi, lakini katika hili la DIAMOND, yani sisimami na nyinyi. Kama mkimtenga DIAMOND basi muwatenge wasanii wote wa Tanzania, umeone. Sasa baada ya Diva kutambulishwa pale Usafini, Mange akasema kweli wewe Simba DIAMOND umemsamehe Diva matusi yake yote aliyokuwa akikutukana, maneno ya kashfa zile, yani dharau, leo hii umeamua kumwajiri na umeweza, nasikia umemtunza na gari. Da, kweli wewe binadamu wa tofauti sana. Ni jambo ambalo limeshangaza watu wengi, unajua. Nadhani hata wewe pia unaweza kuwa umeshangaa kutokana na kile ambacho kilikuwepo kati ya Diva na DIAMOND, kuona amepewa ajira ni jambo ambalo linakushangaza. Nataka nikusomee kile ambacho Mange alikiandika, then tuende katika hili jambo la Diva. Kupitia Instagram page ya DIAMOND Platnumz aliposti, ilikuwa ni posti ambayo ilikuwa ikionyesha utambulisho, ile teaser ya Diva na kuandika Welcome to Wasafi Media family, Diva the Boss. Lavidavi is the name of the show, kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 usiku mpaka saa 6 kamili usiku, na your one and only billion dollar voice Diva the Boss. Watajuaje kama Wasafi TV, Wasafi Media? Akametag zile hashtag zao sijui nini, then akamtag mtu ambaye alitengeneza ile teaser ambaye ni Hanscana. So baada ya kuandika vile, Mange Kimambi ndo akaenda kucomment hivi: basi kumbe hata mimi tunaweza kusameheana tukafanya kazi pamoja. Sasa mimi niwe brand manager wako, ni kubrand ukae kistar na lifestyle ya kistar, ila chonde chonde unipokee kama ulivyompokea Diva, usije kunichamba kama ulivyomchamba Wastara, kama ulivyomstiri Kigagula mwenzetu Diva, na mimi hivyo hivyo. Mange akawa ameandika vile kwamba basi kumbe hata mimi tunaweza kusameheana tukafanya kazi pamoja. Mimi basi nataka niwe brand manager wako, kwa hiyo niajiri niweze kukubrand uwe na muonekano wa kistar. Mange anachoamini kwamba DIAMOND Platnumz bado hajawa na muonekano wa kistar kwa sababu anatumia magari feki, hajawahi kupeleka mpenzi wake hata mmoja shopping za Chanel kule LV sijui wapi, hajawahi kufanya vitu ambavyo mastaa wengine duniani wanafanya, bado anatumia, anasema hata nguo anazovaa si brand kiasi hicho, unajua. Yani anasema mtu kama Wizkid, Davido hawavai nguo tu za kampuni hiyo ya ovyo, wanavaa nguo za maana ili hata zile kampuni waweze ku appreciate na kuweza kuwapa endorsement katika kampuni zao. Kwa hiyo ndicho ambacho Mange amekuwa akimaanisha. Kwa hiyo Mange pia alishangazwa kumuona Simba amemsamehe Diva. Mange pia hakutarajia, kwa sababu kama utakuwa hufahamu, acha nikujuze historia ya Simba na Diva kukosana ilikuwa kubwa, ingawa hakikuwahi kufahamika chanzo cha wao kutofautiana, kwa sababu hata Simba siku moja aliwahi kuulizwa hewani na Dazen kwamba sababu nini wewe na Diva sasa hivi amuongea? Akasema mimi mwenyewe sielewi, mpaka labda nije niwe naye kimahusiano, nifanye vile vitu vya kiutu uzima ndio Diva ataniheshimu, kwa sababu ananidharau sana. Diva akawa anamsupport Alikiba, akaja akaanza kumsupport Harmonize baada ya kutofautiana na Ali, na tunafahamu kwa mujibu wake Diva anasema alikuwa akidate na Ali, baada ya kuachana ndio mambo mengi yakazidi, na ndipo ambapo jina la Kigagula lilipotokea, kwa sababu Ali ndiye alitunga jina la Kigagula. Kuna kipindi nakumbuka ilikuwa ni 10 za Platnumz, ile miaka 10 ya DIAMOND Platnumz alivyoenda nyumbani kwao Kigoma. Alivyokuwa akirejea Dar es Salaam, alifanya interview na waandishi wa habari ambao walikuwepo katika treni, na moja kati ya vitu ambavyo alivizungumzia ni issue ya Diva. Akasema kwamba Diva amekuwa akimuomba sana kazi Wasafi, na hata amediriki kutumia watu ambao wana ukaribu na Simba ambao wanafanya kazi Wasafi na ambao kufanya nao kazi kama Lilian Mwasha, sijui kina nani, wote amekuwa akiwaomba, anawaambia ni basi niombeeni kwa Simba, na akawahi kutengeneza kipindi akipeleke pale Wasafi ili kiweze kutangazwa, ahamishe show yake ya usiku hiyo inatangazwa Wasafi. Lakini bado Simba akasema hawezi kumpa Diva ajira kwa sababu haoni kama ataweza kumpa kazi. Akasema kama Wasafi Media wataridhia, Lakini bado mimi ndo nabakia kuwa boss, kwa hiyo itakuwa ni ngumu mimi kukupa wewe kazi Wasafi. Diva kwanza hata alivyoiona ile interview baada ya kufanyika vile, alitoa maneno makali sana, akapelekea mpaka hatua ya kuanza kuzitukana online media, hali ya kuwa ni moja kati ya platform ambazo yeye zimemsogeza kiasi fulani. Anaweza kakataa akakubali, lakini hata yeye pia alianzisha online yake. Nadhani hilo mtakuwa mnalifahamu. Kaenda vile, mwisho wa siku Diva akaja kaacha kazi Clouds, maneno yakawa mengi, akaendelea kumsupport na Harmonize. Hatujui chanzo cha Diva na Harmonize kukosana ni nini, mpaka leo sijajua, kwa sababu nilifuatilia mahojiano yake kipindi kitambulisho Wasafi, alikuwa kuna mtu amtaji, lakini alikuwa akimzungumzia Harmonize, anasema alikurupuka tu kwenda kumsupport, lakini si msanii ambaye anastahili kusapotiwa na yeye. Ikaenda hivyo, ikaenda hivyo. So mwisho wa siku, kwa watu ambao tuna jicho la tatu, tulimuona Diva alikuwa akihitaji sana ile nafasi, lakini sikuwa namuona Simba kwenda kumwajiri Diva. Na sio mimi peke yangu, watu wengi sana katika mitandao walikuwa hawamuoni Simba kwenda kumwajiri nani Diva, kwa sababu ni mtu ambaye huko nyuma alishazungumzia alivyokuwa akitoka Kigoma, akasema hawezi kumpa ajira, lakini Diva alionekana sana kuitaka ile nafasi. Tulikuwa tunamuona akiposti akaanza kumsifia Simba nini, jui labda watu wa karibu walimwambia vile msifie, mpambe pambe, vitu kama hivyo, siwezi kujua, unajua eh. So akawa anamsifia, anazungumza maneno mazuri kwenye mitandao huko nini, yani DIAMOND ndo namba moja, sijui nini nini, vitu kama hizo. So mwisho siku kumbe walimuita wakaweza kusign contract ili aweze kupata kazi, na anasema DIAMOND Platnumz mwenyewe ndo alimuita, akampa juice, akampa chakula, na mwisho wa siku amemsurprise baada ya kumpa gari aina ya Crown. Jambo kubwa sana, jambo la kumpongeza kwa sababu ni hatua kubwa amepiga. Hapa katikati alikuwa na ajira, mambo yalikuwa mengi sana katika mitandao, so amepata ajira, basi nahisi pia hata yale mambo yatapungua kwa sababu watu wakawa wameshaanza kumuita chawa, ingawa sijajua kama alikuwa katika kundi la chawa, lakini comments za Instagram zilikuwa zinasema hivyo. Kwa hiyo tayari rasmi Diva ni mfanyakazi wa Wasafi, it's okay. Kila la heri kwake, tunamwombea. Unajua mwenzako anapopata sehemu ya kupatia ugali, unapaswa kumwombea heri kwa sababu huwezi kujua kesho yako iko vipi. Leo na kesho sisi tunaishi tu, wakati hata wa baadaye majira saa 2 usiku naweza sijui itakuwaje siku yangu, unaona. Kwa hiyo hata Diva pia watu wamemwambia dharau ni kitu kibaya sana. Diva ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakimsema sana vibaya Simba. Sasa ile kumuonyesha Simba kwamba ana dharau zaidi yake, amempa ajira na amempa promo ya kutosha na amemposti pia katika Instagram page yake na amemtag. Ni kitu kikubwa sana. Yani usimdharau usiyemjua, usimdharau mtu kwa kuwa wewe una kitu fulani. Yule mtu uliyekuwa ukimdhalilisha, ukimtukana vibaya, ukimsema matusi, ukimwongea vibaya, leo hii anaenda kuwa bosi wako. Unatarajia tarehe 28, 29, 30 aweze kukupa mshahara. Da! No I say. Mambo ni mengi sana lakini muda mchache. Kubwa zaidi nilikuwa nikizungumzia story ya Mange Kimambi, yeye pia kuamua kunyoosha mikono kwa Simba kusema kwamba inabidi na kama vipi na yeye waweze kusameheana. Lakini pia unazungumziaje issue ya Diva kuweza kusamehewa na DIAMOND Platnumz? Na kitu kingine ambacho nikufahamishe tu kwamba DIAMOND Platnumz amefuta ile kesi ambayo alikuwa amemfungulia Diva mahakamani, kwa hiyo amemaliza kiroho safi kabisa. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, bye bye.